E bwana, sasa unaambiwa siku chache nyuma zilizopita baada ya Tanzania kutolewa katika michuano ya AFCON mara baada ya kuchuana na DR Congo, lakini pia tuliona Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mchezaji wa Young Africans, top striker wa Young Africans. Sasa unaambiwa kwa sasa anakipiga Pyramids, lakini alikuwepo katika mchezo huo dhidi ya Tanzania na tuliona dakika chache tu mwalimu akafanya sabu na kumtoa Fiston Kalala Mayele. Sasa baada ya michuano hiyo kusimama na Tanzania kutolewa, unaambiwa Fiston Kalala Mayele amekuja kuposti kwenye Instagram yake akiandika kuwa kumbe walicheza na mabeki watano nyuma, akasindikiza na emoji ya kucheka. Na miongoni mwa comment ambazo zimekuja kumiminwa hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Fiston Mayele ni pamoja na Simon Msuva akiandika akiweka emoji ya kucheka, lakini Edo Kumwembe ameandika tulia, Petit Mane wa kuache, anasema tunakujua vizuri tu. Karim Boimanda ameandika Bacca effect akaweka emoji ya kucheka. Lakini IBRAHIM BACCA ambaye ni beki kutoka pale Young Africans amekuja kujibu kuwa hata ningecheza peke yangu usingeweza, tuzuru kijana. Lakini huyu Cox anasema mkeo usimemwacha Bongo, subiri. Lakini kupitia hicho ambacho amekiandika huyu mdau wa soka Edo Kumwembe ambaye ni mchambuzi kutokea pale Wasafi Media, yeye amesema mambo ya mke yanahusu nini katika ishu za mpira. Lakini Dorothea akaja kusema na haukupita mbele ya kisiki ya IBRAHIM BACCA, alikuzuia kama nyumba ya urithi haipigwi mnada, akasindikiza na emoji ya kucheka. Lakini huyu anasema kwa Bacca huwezi pita mzee, ni kweli tunakuheshimu ila huwezi pita hata kwa nondo. Lakini huyu anasema ndio ushindwe hata kupiga off target tu, akaweka na emoji ya kucheka. Na hizo ni baadhi ya komenti chache tu ambazo zimekuja kumiminwa mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuandika caption yake ambayo inasema kumbe walicheza na mabeki watano, na hivyo ndivyo mashabiki wa soka wamepokea. Tuambie kwa kiwango hiki cha Fiston Kalala Mayele, kwako kimekupa matumaini gani katika michuano hii ya AFCON ambapo DR Congo ni moja kati ya timu ambayo imefuzu katika ile 16 bora? Vipi maoni yako kwa Fiston Kalala Mayele? Mimi naitwa Bertha Mswaga na hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, una like na comment.